RUBABA TV.
Karibu mpenzi mtazamaji wa RUBABA TV, na hii ni siku nyingine tena ambayo tunakutana katika sehemu yetu hii ya kupeana elimu, na tunaendelea na episode ya 7 katika somo letu la ufugaji wa nguruwe kibiashara. Na katika somo la leo pia nimekuandalia kitu kizuri ambacho kitakusaidia na kitakuletea manufaa mazuri katika ufugaji wako wa nguruwe. Na je, unataka kujua ni kitu gani hiki ambacho nimekizungumzia leo? Wewe usiondoke, uwe nasi kuanzia mwanzo mpaka mwisho ili uweze kupata elimu na vitu vingi ambavyo tumekuletea. Lakini nakukumbusha tu kama bado hujasubscribe, unaweza ukasubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uweze kuwa mwanafamilia wetu, na unaweza ukaingia katika playlist husika ukachagua somo unalolitaka na ukalisikiliza kwa wakati ambao unaona wewe unakufaa. Na bila kupoteza muda, katika somo letu la leo ni kitu kizuri sana ambacho nimekuandalia. Na katika somo letu la leo nimekuandalia na nitakuelezea kuhusu huduma anazotakiwa kupewa mtoto wa nguruwe pale anapozaliwa. Kwa hiyo somo la leo limelenga katika kukuelewesha au kuelimisha ni huduma zipi ambazo unatakiwa kumpa mtoto wa nguruwe pale anapozaliwa kwa siku ya kwanza. Na twende pamoja ili uweze kuwa updated na kupata maelezo yote haya ambayo tutaelezea. Kwanza, kitu cha msingi ambacho unatakiwa kukizingatia wewe kama mfugaji kabla ya nguruwe kuzaa au mtoto kuzaliwa wa nguruwe, ni lazima uwe umeweka miundombinu ambayo ni mizuri kwa ajili ya mtoto. Na maanisha nini kusema hivyo? Na maana kwamba uwe umeshaandaa sehemu ambayo itakuwa ni nzuri na inayofaa kwa ajili ya kutunza mtoto, sehemu ambayo haina unyevu. Unaweza ukaweka mchanga kwa sababu ya watoto kukaa, unaweza ukaweka miundombinu mizuri na ukaweka mifumo ya joto, kwa sababu mtoto mdogo anatakiwa kupata joto. Kwa hiyo hicho ni kitu cha kwanza ambacho unatakiwa kukizingatia kabla hujaanza nguruwe wako hajazaa, huo umeshaweka maandalizi mazuri kwa ajili ya mtoto. Sasa kitu cha kwanza unachotakiwa kufanya pale nguruwe wako anapokuwa anazaa au anapozaliwa nguruwe kwa mara ya kwanza, kitu cha kwanza ni kukata kitovu. Na masaa machache baada ya nguruwe wako kuzaa, unaweza ukavuta kile kitovu polepole na ukakikata urefu wa sentimita 5 kutoka katika tumboni kwa mtoto. Na unaweza kukata kwa kutumia mkasi ambao uko maalum na ambao una uhakika kabisa kwamba hauna maambukizi. Kwa hiyo hicho ni kitu cha kuzingatia. Lakini hapo hapo katika kukata kitovu, pale kitovu kinapokuwa kimekatwa, hakikisha unadumkiza pale sehemu ambayo imekatwa katika kikombe cha iodine tincture. Na kwa nini sasa tunashauri hivyo? Kwa sababu ukiacha vile vile ile eneo linapokuwa limekatwa linaweza ikawa limesababisha kidonda, na lisipokuwa limewekewa dawa au disinfectant inaweza ikapelekea kupata magonjwa mengine au ikasababisha tetanus kwa mtoto au ikasababisha hata uvimbe ambao unaweza ukatokana na bakteria. Kwa hiyo hicho ni kitu cha kwanza ambacho unatakiwa kukifahamu. Lakini kitu cha pili ni kuwafuta polepole, kwa sababu tunafahamu kwamba pale nguruwe watoto wanapokuwa wamezaliwa wanakuwa wametoka katika mfuko, na wanapokuwa wametoka tayari wanakuwa na kama uchafu. Kwa hiyo unatakiwa uwafute polepole kwa kutumia kitambaa safi kwa ajili ya kuwaweka sehemu ambayo ni salama na ambayo itafaa zaidi. Lakini kitu kingine, pale nguruwe anapokuwa ameshazaa au watoto wanapokuwa wamezaliwa, kwa sababu wanakuwa hawaoni, kwa hiyo hata katika kunyonya inakuwa ni shida. Kwa hiyo hakikisha wananyonya na wanapata maziwa ya kutosha. Hakikisha unawasaidia hata wale ambao hawajiwezi, ambao unaona bado ni wadhaifu, kwa sababu sio wote watakuwa na hali ya kiafya sawa. Wengine watakuwa wadhaifu, wengine watakuwa na nguvu. Kwa hiyo hakikisha unawasaidia wote wanaweza kunyonya na kupata maziwa ya kutosha. Na ndani ya siku 2 au 3 nguruwe atakuwa ameshanyonya yale maziwa ambayo ni ya kwanza. Na kitaalamu huwa tunashauri kwamba ni lazima nguruwe hapate maziwa ya kwanza, au kitaalamu tunaita colostrum. Ni kwa nini sasa Tunashauri apate maziwa ya kwanza, kwa sababu haya maziwa ya kwanza ndio maziwa ambayo yanakuwa na virutubisho au immunity ambazo zinaweza ikamfanya huyu nguruwe wako mtoto aweze kukua hadi kufikia umri mkubwa. Kwa hiyo unapokuwa hajapata maziwa ya kutosha ya kwanza, ina maana atakuwa ana lack au ana miss baadhi ya immunity ambazo zinaweza zikamsaidia yeye kukua na kuweza kufikia ukubwa. Kwa hiyo hakikisha anakunywa maziwa ya kwanza ya kutosha. Kwa hiyo hivyo ni vitu tu ambavyo unaweza ukavizingatia na unaweza ukafanya pale nguruwe anapokuwa amezaliwa. Lakini kingine kitu cha kuzingatia cha kukuongezea hapo ni kwamba hakikisha mama anayekuwa amezaa, nguruwe mama anayekuwa amezaa, hakikisha anapata chakula cha kutosha wakati wote. Kwa sababu gani? Hiyo itasaidia kwa sababu mama anapokuwa ameshiba, ina maana hata watoto watashiba. Mama akishiba, ina maana atatoa maziwa ya kutosha. Na akitoa maziwa ya kutosha, ina maana watoto wote wataweza kupewa maziwa yote. Kwa hiyo hakikisha unampa chakula cha kutosha ili aweze kutengeneza maziwa ya kutosha kwa ajili ya watoto. Na mpaka hapo, mpenzi mtazamaji wa Rubaba TV, ni tumaini langu umejifunza na umeelewa baadhi ya vitu ambavyo labda kimsingi unaweza kuwa uyafahamu. Kwa hiyo katika somo letu lingine litakalokuja tutazungumzia kitu kingine kizuri, na kukumbusha tu ili kuweza kupata mafundisho haya na vitu vingine, subscribe na bonyeza alama ya kengele, na unaweza kuwa unatazama video zetu katika playlist husika ili uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu. Naitwa Imani Rubaba, mpaka wakati mwingine, asante.